HALMASHAURI Kuu ya CCM mkoani Kigoma imepitisha majina ya wagombea nafasi ya udiwani katika kata mbili ambapo zipo wilaya ya Kasulu na Buhigwe baada ya madiwani waliokuwa wanaziwakilisha kata hizo kufariki dunia hivi karibuni. Deogratias Nsokolo ambaye ni katibu wa siasa, uenezi na mafunzo wa CCM mkoa wa Kigoma.
Asante, naitwa Deogratias Nsokolo, katibu wa siasa, uenezi na mafunzo wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Kigoma. Ndugu wanachama na ndugu wananchi wa mkoa wa Kigoma, leo tarehe 30 ya mwezi wa 4 mwaka huu wa 2026 kimefanyika kikao cha halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi mkoa wa Kigoma, na moja ya ajenda muhimu katika kikao hicho ni kupitisha wagombea wa nafasi ya udiwani katika kata mbili ambazo zipo katika wilaya ya Kasulu na wilaya ya Buhigwe. Ikumbukwe kwamba Tume ya Taifa ya Uchaguzi imetangaza uwepo wa uchaguzi katika kata ya Nyamgali katika wilaya ya Buhigwe na kata ya Nyumbigwa katika wilaya ya Kasulu baada ya madiwani waliokuwa wanaziwakilisha hizo kata kwa nafasi ya udiwani kufariki dunia hivi karibuni. Hivyo, kwa mujibu wa katiba ya Chama cha Mapinduzi, Halmashauri Kuu ya CCM mkoa wa Kigoma imewateua wafuatao kuwa wagombea wa Chama cha Mapinduzi katika uchaguzi mdogo wa udiwani katika kata hizo ambao utafanyika tarehe 1 ya mwezi wa 6 mwaka huu. Wagombea wetu katika kata ya Nyumbigwa wilayani Kasulu, Halmashauri Kuu ya CCM ya mkoa imemteua Ludovick Nyaruguru Boy kuwa mgombea wa Chama cha Mapinduzi katika kata ya Nyumbigwa wilayani Kasulu kwa nafasi ya udiwani. Katika kata ya Nyamgali wilayani Buhigwe mkoani Kigoma, Halmashauri Kuu ya Chama cha Mapinduzi mkoa wa Kigoma imemteua Anania Mbango kuwa mgombea wa udiwani katika kata ya Nyamgali kupitia Chama cha Mapinduzi. Asanteni sana.
Nikiripoti kutoka hapa mkoani Kigoma, mimi ni Justin Cosmas.